Ya 40 ya NIT. NicoMedia tuko hapa. Hapa ni NIT, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo hiki kinafanya mahafali yake ya 40, ikiwa ni miaka 40 tangu waanze kutoa wahitimu katika sekta mbalimbali katika masuala ya usafirishaji hapa nchini Tanzania. Chuo hiki kimekuwa chachu katika kuisaidia Tanzania kuhakikisha inakuwa na wataalam waliobobea na ambao wanaweza kutatua masuala mbalimbali katika sekta ya usafirishaji na mnyororo wake mzima wa thamani katika masuala ya usafirishaji kuanzia baharini, katika njia ya anga, lakini pia barabarani na masuala mengine ambayo yote yanajumlisha usafirishaji. Haya ni mahafali ya 40. Tutamsikia mkuu wa chuo, viongozi mbalimbali ambao walialikwa katika mahafali haya, lakini wanafunzi, nini matarajio yao baada ya kuhitimu na vitu gani wataweza kuleta chachu katika sekta ya usafirishaji hapa nchini kama watu ambao wameandaliwa kuweza kuhudumia sekta hiyo.
Kwa mamlaka niliyopewa, natangaza rasmi mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 40 ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tangu tumeanza utoaji wa huduma za usafiri wa abiria kwa kutumia reli ya SGR mwezi Juni 2024 hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2024, idadi ya abiria waliosafirishwa imefikia 1,100,000. Hii ni sawa na wastani wa abiria 7,000 mpaka 10,000 kwa siku moja. Wanachuo hata msipopenda, lakini kwenye hili lazima mshangilie na kumpongeza rais wetu. Watu milioni 1 kwa miezi 6 sio jambo dogo. Hata wale ambao hawapendi nao tunawalazimisha washangilie hivyo, maana nao wanapanda humo humo. Haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya nchi yetu. Lakini pia shirika la reli, mabehewa 264 ya mizigo ya SGR kati ya mabehewa 1430 yaliyoagizwa yamekwisha wasili katika bandari ya Dar es Salaam. Hivi tunatarajia kuanza usafirishaji wa mizigo kwa kutumia SGR kuanzia Dar es Salaam hadi Bari mwaka 2025. Napenda nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania kuilinda miundombinu yetu na kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika pale watakapobaini kuna watu wanaoharibu na kuhujumu miundombinu ya reli yetu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Na kama nilivyowahi kusema na huko mwaka jana, hii ndiyo nchi pekee inayojenga reli ndefu kuliko reli zote za kisasa barani Afrika, ikiwa nchi ya tano duniani katika ujenzi wa reli ndefu ambayo inatumia umeme. Tuna kila sababu ya kumpongeza Daktari Samia na kujipongeza Watanzania kwa mapinduzi haya makubwa. Tulizoea huko nyuma mambo mazuri yapo kwa majirani zetu, leo yako Tanzania. Mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu kuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta ya uchukuzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imenunua ndege mbili kwa ajili ya mafunzo ya marubani ya urubani, imenunua injini mbili kwa ajili ya mafunzo ya uhandisi wa ndege pamoja na moka kwa ajili ya mafunzo ya wahudumu wa ndani ya ndege, yani cabin crew. Nitegemea mngepiga makofi na hili, kwa sababu huko nyuma mlikuwa mmehitaji vifaa vya kufundishia na kila wakati mlikuwa mkiandika kwenye risala, hatimaye maombi yenu yameweza kupokelewa. Aidha, serikali ilitoa ardhi katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, yani KIA, lenye ukubwa wa hekta 60. Ni matarajio yetu kuwa eneo hili litaendelezwa kwa ajili ya mafunzo ya taaluma za usafiri wa anga. Aidha, jitihada hizi za serikali zinafanyika ili kukiwezesha chuo kutoa elimu bora na kuandaa wataalamu wenye uwezo wa kutosha katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji wanaoweza kushindana ndani na nje ya nchi yetu. Pia napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa serikali itaendelea kukiwezesha chuo hiki ili kuhakikisha kuwa kinatimiza majukumu yake ya kuandaa wataalamu na kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya uchukuzi kwa maendeleo ya taifa letu.
Mwenyekiti na viongozi wote, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi inafahamu na inazingatia vizuri mahitaji muhimu ya chuo hiki, ikiwa ni pamoja na ubora wa miundombinu ya kujifunzia, majengo, ofisi za wahadhiri na mabweni ya wanafunzi. Aidha, tunatambua kuwa chuo kipo katika hatua za mwisho za kukamilisha ujenzi wa baadhi ya miundombinu hiyo kupitia mradi wa EASTRIP unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, ikiwemo mabweni ambayo nimejulishwa yamekamilika kwa asilimia 97 na majengo ya kituo cha umahiri ya usafiri wa anga ambayo yamekamilika kwa asilimia 90. Napenda kuchukua nafasi hii kuagiza uongozi wa chuo kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati ili ianze kutumika kwa kuwa mahitaji ni makubwa. Vile vile ninauagiza uongozi kuendelea kutumia mapato ya ndani katika kuendeleza na kuboresha miundombinu ya chuo chetu. Ndugu mwenyekiti wa baraza, wahitimu, mabibi na mabwana, nimefarijika sana kusikia kwamba chuo chetu kimeendelea kutanua wigo wa kutoa mafunzo katika sekta hii muhimu kabisa kwa taifa letu ya uchukuzi, ikiwa ni pamoja na kujiimarisha katika njia zote za usafirishaji, ikiwa ni pamoja na usafiri wa anga, maji, reli, barabara, usafiri kwa njia ya mabomba. Na chuo kinakamilisha taratibu ili kuanza kutoa mafunzo ya urubani. Serikali yetu, kama nilivyosema hapo awali, hakuna kipindi imewahi kuidhinisha fedha nyingi kama wakati huu. Kwa mfano, kama nilivyosema hapo awali, kwenye upande wa SGR, yani reli ya kisasa takriban ya kilomita 2300, serikali imeidhinisha takriban dola bilioni 10, yani trilioni zaidi ya 25. Kwenye meli zaidi ya trilioni 1, kwenye viwanja vya ndege zaidi ya trilioni 1, kwenye bandari zaidi ya trilioni 1. Unaweza kuona ni kwa namna gani jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita imeamua kufanya eneo letu la kimkakati kwa ajili ya uchumi wa kijiografia.
Mwanzo wa safari nyingine kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia ninapenda kuwapongeza wahadhiri na watumishi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa jitihada na kazi nzuri ya kuhakikisha wahitimu hawa wanapata mafunzo stahiki na kukamilisha safari yao ya kitaaluma kwa mafanikio makubwa. Aidha, nazishukuru taasisi mbalimbali zilizotoa nafasi ya mafunzo kwa vitendo kwa wahitimu wetu. Pia nawashukuru washiriki wetu wa maendeleo, wazazi, walezi na marafiki waliotoa michango ya aina mbalimbali kukamilisha ndoto za wahitimu hawa. Mheshimiwa, asanteni sana. Kipekee naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Natambua imani aliyoweka kwangu, nami naahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinatekeleza na kwa ufanisi malengo ya kuanzishwa kwake. Kwa hilo ninamshukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nitoe maelezo mafupi ya utekelezaji wa majukumu ya chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa kifupi sana nitoe maelekezo na maelezo kwa kuzingatia utekelezaji wa chuo kwa kuzingatia mipango na mikakati mbalimbali ya serikali ya awamu ya sita ambayo inategemea mengi kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Utekelezaji wa majukumu yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umejikita katika dira au mkakati mpango wa miaka 4 wa serikali wa 22-26 ambao uliandaliwa kwa kuzingatia dira ya taifa ya maendeleo ya 2025, mipango ya taifa, sera ya taifa ya uchukuzi pamoja na ilani ya chama tawala cha CCM ya 2020. Vile vile mpango huu umezingatia mahitaji ya soko la sekta ya uchukuzi ikiwa na lengo la kuhakikisha kuwa sekta hii inapata wataalamu wenye ujuzi na weledi ambao wataweza kukabiliana na changamoto za maendeleo katika njia zote za usafirishaji kwenye sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa chuo imekuwa ikiongezeka kwa mwaka hadi mwaka. Hii imetokana na ongezeko la mahitaji ya wataalamu wa sekta ya uchukuzi. Mfano, awali chuo hakikuwa na kozi za mafunzo ya usafiri wa reli wa kisasa, yani SGR, ambayo inatumia umeme. Kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita ya kuimarisha miundombinu ya usafiri wa reli SGR, ujenzi na ukarabati wa meli, uimarishwaji wa shirika letu la ndege ATCL, chuo kiliona na kililazimika kuanzisha kozi mpya zitakazokidhi mahitaji ya wataalamu katika sekta hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo utakwenda kushuhudia baadhi ya wahitimu wanaotoka kwenye hizi kozi mpya. Na sisi tunatambua kama chuo tuna lengo kubwa la kuzalisha wataalamu wenye ujuzi na wenye weledi katika sekta ya uchukuzi. Naamini kama wizara mmekuwa mkituasa kila siku kwamba kama chuo ambacho ni cha usafirishaji, basi tujitahidi kuhakikisha kwamba wataalamu wa sekta ya uchukuzi wanapatikana na wenye ujuzi na weledi. Kwa hiyo ongezeko la udahili katika chuo hiki kwa asilimia kubwa kimesababishwa na ongezeko la kozi ambazo tumezipanua ambazo zinajibu matakwa ya sekta ya usafirishaji na uchukuzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka mitano iliyopita chuo kimeongeza udahili kwa asilimia 39 kutoka wanafunzi 10,900 mpaka ninapoongea katika mwaka huu wa masomo 2024 tuna jumla ya wanafunzi tuliowadahili 18,000. Idadi ya wafanyakazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko hili la wanafunzi linahitaji wafanyakazi wa kutosha wa kada zote za uendeshaji na kada za taaluma. Chuo chetu kwa sasa kina wafanyakazi wapatao 443, kati yao 269 ni wanataaluma na 174 ni waendeshaji.
Ni mahafali ya 40 katika chuo cha usafirishaji NIT jijini Dar es Salaam, ambapo wahitimu katika level mbalimbali wamehitimu masomo yao katika chuo hiki. Na tuko hapa na mmoja wa wahitimu ambaye atatuambia yeye amehitimu katika level ipi na kozi gani na nini sasa matarajio yake baada ya kuhitimu. Jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Godwin Emmanuel, ni mhitimu wa chuo cha NIT katika ngazi ya diploma katika kozi ya Freight Clearing and Forwarding. Na malengo yangu baada ya kuhitimu hapa ni kutafuta ajira serikalini au katika makampuni binafsi ili kuweza kujikimu na hali ya maisha ya sasa hivi jinsi ilivyo.
Kwa kozi yako ambayo umesoma ya Straight and Clearance and Straightforward, ni vitu gani ambavyo unaviona ukifika sokoni utaweza kuvizingatia zaidi?
Kuvizingatia zaidi ni katika ulipaji wa mapato serikalini. Maana sasa hivi asilimia nyingi ya makampuni kidogo kwenye changamoto kwenye ulipaji wa kodi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nikipata fursa ya kujifanya nani kupata kazi ya hiyo kozi, jambo moja wapo na nani ni hilo mapato, ni hivyo.
Ni kitu gani ambacho unakiona kama msomi unaweza kukitatua baada ya kuhitimu? Kwa kumalizia.
Kitu ambacho kidogo naweza kukitatua katika familia yangu, sababu mimi nimetoka katika familia kidogo ya kimaskini, sio sana ila ni kawaida. Kwa hiyo nikipata hii fursa hii ajira naweza kaikomboa katika familia yangu katika ngazi moja kwenda ngazi nyingine.
Na Evelyn ambaye yeye ni mhitimu katika chuo hichi cha NIT akiwa amehitimu katika kozi inayohusiana na masuala ya kifedha katika sekta ya usafirishaji. Kama mwanamke nataka kumwambia kwanza niambie anajisikiaje kuhitimu katika chuo hichi ambacho jamii kubwa ikiamini kwamba ni kwa ajili ya wanaume. Evelyn, habari yako?
Salama, karibuni. Najisikia furaha, najisikia vizuri, nimefurahi sana kwa sababu haikuwa rahisi kiukweli.
Kozi yako umesoma kwa muda gani?
Nimesoma kwa miaka 3.
Kozi yako inahusiana na nini?
Kozi yangu inahusiana na mambo ya kifedha, I mean accounting and transport finance. Inahusika na mambo ya finance, I mean transport finance, mambo ya usafirishaji ni finance. Hivyo.
Umuhimu sasa wa kozi yako katika sekta ya usafirishaji ni ipi?
Umuhimu wa kozi yangu katika sekta Wahitimu kama mimi, sisi wahitimu, umuhimu wetu katika mambo ya usafirishaji, tunadili na mambo ya fedha katika mambo yote ya usafirishaji.
Au wahitimu kama wewe?